Ufafanuzi, uchambuzi na uchanganuzi wa michezo. Tahariri ya Kindumbwendumbwe.
Karibu Mwanaspoti kwenye tahariri, naitwa Harun Thoya. Vilabu vya ligi kuu nchini Uingereza vinapanga mikataba ya bei ghali msimu huu wa joto, huku Declan Rice na Josko Gvardiol wakiwa miongoni mwa wachezaji wanaotarajiwa kuhama. Wakati rekodi za uhamisho zikionekana kushuka, tuangazie baadhi ya wachezaji wa bei ghali zaidi kwa nafasi, ligi na hata utaifa. Tuanze na makipa. Wengi wa makipa wa bei ghali zaidi wamekwenda kwenye timu za ligi kuu nchini Uingereza. Chelsea ikiongoza kwa dau la pauni milioni 71 walipomnunua Kepa Arrizabalaga wa Atletico Madrid mwaka 2018. Uhamisho wa Alisson Becker wa pauni milioni 66.8 kwenda Liverpool kutoka Roma msimu huo huo unashikilia nafasi ya pili, ikifuatiwa na usajili wa Manchester City wa mwaka 2017 wa Ederson Moraes wa Benfica kwa pauni milioni 35. Uhamisho huo wa Ederson ulihitimisha utawala wa miaka 16 wa Gianluigi Buffon kama kipa ghali zaidi duniani kwa uhamisho wake wa pauni milioni 32.6 mwaka 2001 kutoka Parma kwenda Juventus. Kuhamishwa kwa Thibaut Courtois kutoka Chelsea kwenda Real Madrid kunamweka katika nafasi ya tano bora kwa ada ya thamani ya pauni milioni 35. Tuvuke kwa walinzi. Wachezaji watatu bora katika nafasi hii wote walisajiliwa katika ligi kuu ya Uingereza kutoka vilabu vingine vya Uingereza. Mauzo ya Leicester ya pauni milioni 80 ya Harry Maguire kwa Manchester United mwaka 2019 inasalia kuwa rekodi ya dunia. Uhamisho wa Virgil van Dijk wa pauni milioni 75 kutoka Southampton kwenda Liverpool unashikilia nafasi ya pili, huku safari ya Wesley Fofana ya pauni milioni 70 kutoka King Power kwenda Chelsea mwaka jana ikishikilia nafasi ya tatu kwenye orodha hiyo. Iwapo Josko Gvardiol wa Croatia atahama kwa pauni milioni 86 kutoka RB Leipzig kwenda Manchester City kama ilivyoripotiwa hapo awali, basi ataongoza orodha hii ya walinzi ghali zaidi. Katika kiungo cha kati, Enzo Fernandez amekuwa kiungo ghali zaidi kuwahi kutokea kwa uhamisho wake wa pauni milioni 107 kutoka Benfica kwenda Chelsea mnamo Februari mosi. Mauzo ya Philippe Coutinho mwaka 2018 kutoka Liverpool kwenda Barcelona yalikuwa ya pauni milioni 105, wakati Jack Grealish aligharimu Manchester City pauni milioni 100 kutoka Aston Villa mnamo mwaka 2021. Ikiwa Arsenal watamsajili Declan Rice wa West Ham kwa pauni milioni 105, basi ataingia katika nafasi ya pili baada ya Enzo Fernandez. Wanaokamilisha tano bora ni Paul Pogba kutoka Juventus kwenda Manchester United kwa pauni milioni 89 mwaka 2016 na uhamisho wa Jude Bellingham msimu huu kutoka Borussia Dortmund kwenda Real Madrid kwa pauni milioni 88.5. Hebu tumalizie na washambulizi. Wanasoka wawili ghali zaidi wote walijiunga na Paris Saint-Germain wakati wa majira ya joto. PSG walitumia pauni milioni 200 kumnunua Neymar wa Barcelona mwaka 2017 na baadaye Kylian Mbappe wa Monaco kwa mkopo wa pauni milioni 165.7. Uhamisho wa Atletico Madrid wa pauni milioni 113 kwa ajili ya kumnunua mshambuliaji wa Benfica Joao Felix mwaka 2019 ni watatu ukiwaondoa Coutinho na Ousmane Dembele wa Barcelona. Inayofuata ni ada ya pauni milioni 107 ambayo Barcelona iliwapa Atletico kumnunua Antoine Griezmann mwaka 2019 na kisha uhamisho wa Romelu Lukaku wa pauni milioni 97.5 kutoka Inter Milan kwenda Chelsea mnamo mwaka 2021. Lukaku wa Ubelgiji anashikilia rekodi ya kipekee kwa ada ya uhamisho wa pauni milioni 294.5 akijiunga na Chelsea mara mbili, Everton, Manchester United na hatimaye Inter Milan. Ndiyo tahariri hii leo, naitwa Harun Thoya.
Hayo yalikuwa makala ya tahariri ya Kindumbwendumbwe.